Kwa tukio la kuzama kwa boti ambayo ni wananchi walikuwa wanakwenda msibani katika wanatokea Chake Chake wanakwenda Kisiwa Panza kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo moja ya vyombo vile ambavyo vilitumika kuwavusha kimepata hitilafu na kimezama, na mpaka sasa kwa maiti 9 zimeokolewa ambazo ziko katika hospitali ya mkoani kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kidaktari ili baadaye taratibu za kukabidhi familia zao kwa ajili ya mazishi zitaendelea. Kwa hivyo wenzetu wa vyombo wa uokozi kwa maana ya KMKM na wananchi wamekuwa wakiendelea na zoezi hili mpaka muda huu, lakini kutokana na hali ya maji, mazingira haya na kiza, kwa hivyo zoezi tumelighairisha. Asubuhi mapema sana tutaendelea na zoezi kuangalia kama kuna maiti nyingine au watu wengine ambao wamenusurika, basi kuweza kuwaokoa. Tunachowaomba wananchi ni ushirikiano kama ambavyo wameonyesha katika muda wote huu wa zoezi hili na mpaka sasa, na waendelee kuwa na subira. Serikali itatoa taarifa ya nini ambacho kinaendelea katika jambo hili, na kwa sababu ni msiba wetu pamoja, lakini tuendelee kushirikiana. Hatujapata taarifa hasa ya chanzo kwa sababu hali ya hewa bado ni nzuri, ingawa tunaambiwa kwa taarifa za awali huenda ikawa ni kuongeza idadi kubwa ya abiria katika chombo hiki ambacho kwa sababu hatuna hakika hasa walikuwa wangapi, lakini taarifa za awali tunaambiwa ni watu wanaozidi 30. Kwa hivyo baadaye tutapata taarifa zaidi kutoka kwa mamlaka husika nini hasa kilisababisha ajali hii. Asante.
Basi asante, tunashukuru mkuu wa mkoa kwa.
Asante sana. Nashukuru pia. Asante.